Harakati za Mwaikenda zinawaletea yaliyojiri katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanywa na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA katika ukumbi wa Idara ya Habari MAELEZO jijini Dodoma. Mkutano huu ulikuwa maalum kuelezea mafanikio ya mamlaka hiyo katika miaka 4 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA Bwana Erasmus Kipesha akielezea kinaga ubaga jinsi wanavyotekeleza miradi mbalimbali ya elimu nchini.
Niende sasa kwenye swala la utekelezaji wa miradi. Mamlaka inatekeleza miradi mbalimbali ya elimu. Miradi hii ni pamoja na ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama vile mabweni, nyumba za walimu, mabwalo na kadhalika. Lakini pia tunatoa ufadhili kwenye ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia kama vile vitabu, vifaa vya maabara na kadhalika. Pia tunatoa ufadhili kwenye vifaa vya TEHAMA ili kuwezesha shule zetu ziweze kuwa na mifumo bora ya TEHAMA. Lakini pia kwa ajili ya kuleta usawa kwenye elimu, mamlaka imekuwa ikitoa vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, walemavu na kadhalika. Kwa hiyo kwenye shule hizi mbalimbali ambazo zinapokea wanafunzi wa namna hiyo, mamlaka imekuwa ikitoa ufadhili kwenye ununuzi wa vifaa hivyo. Tukiangalia kwenye kipindi cha miaka mitatu minne hii ambayo tunaizungumzia, mathalan kwenye mwaka 2021/22 mamlaka imeweza kujenga madarasa 210, imeweza pia kujenga vyoo 1920, tumeweza kujenga miundombinu ya wanafunzi wenye ulemavu 9, tumeweza kujenga ofisi za walimu 2, ujenzi wa maabara 2, na tumeweza pia kuboresha miundombinu ya elimu kule Zanzibar kwenye shule moja, kwenye chuo kimoja. Lakini kwenye mwaka wa fedha 22/23 mamlaka imeweza kujenga madarasa 114, imeweza kujenga vyoo 888, tumeweza kujenga nyumba za walimu 52, tumeweza kujenga mabweni 12, tumeweza kujenga maabara 10, lakini miundombinu ya wanafunzi wenye mahitaji maalum kwenye shule 8, tumejenga majengo ya utawala 7, na pia tumejenga miundombinu mingine miwili kwenye mwaka huu wa fedha. Aidha, kwenye mwaka wa fedha 23/24 mamlaka imeendelea pia kujenga miundombinu mbalimbali, ambapo kwenye mwaka huu tumeweza kujenga madarasa 70, tumeweza kujenga matundu ya vyoo 312, tumejenga nyumba za walimu 28, tumejenga mabweni 10, tumejenga maabara 14 pamoja na miundombinu mingine ya elimu. Sasa hii ni miradi ambayo imekuwa ikifadhiliwa kutoka kwenye mfuko wa elimu moja kwa moja. Lakini pia tumeendelea kutekeleza miradi na wadau mbalimbali, ambapo kwenye mwaka wa fedha huu 23/24 tumekuwa na mradi wa pamoja pamoja na UNICEF, ambapo walitoa zaidi ya shilingi milioni 334 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali. Na kwenye fedha hizi shule 13 zilinufaika, ambapo ulihusisha nyumba 16 na madarasa katika shule 4, matundu ya vyoo 57 katika shule 5, lakini maabara 9 katika shule 4. Kama nilivyosema kwamba mradi huu wa UNICEF umegharimu jumla ya shilingi milioni 834.3. Na pia UNICEF tunaendelea nao kwenye mwaka wa fedha huu wa sasa, ambapo wametoa zaidi ya milioni 2 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya elimu. Pamoja na UNICEF katika kipindi hiki pia TEA imeendelea kufanya kazi na kampuni mbalimbali na wafadhili mbalimbali kwenye kutekeleza miradi ya elimu. Kwa mfano, kwenye kipindi hiki TEA imeshiriki kwenye ujenzi wa nyumba 6 za walimu zenye thamani ya milioni 150 pamoja na taasisi ya Flavian Matata Foundation. Lakini pia kushirikiana na Black Tanzania, Black Maendeleo, TEA imeweza kutoa kompyuta mpakato 60 pamoja na vishikwambi 60 vyenye thamani ya milioni 136.6 kwenye shule tatu za sekondari kwa pamoja. Lakini pia tumeendelea na miradi mingine ikiwa ni pamoja na ukarabati lakini na ujenzi pamoja na utoaji wa vifaa. Kwenye kipindi hiki cha miaka 4, TEA kwa kushirikiana na Hifadhi ya Taifa ya Mikumi iliweza kujenga vyumba viwili vya madarasa vyenye thamani ya shilingi milioni 134.4, lakini pia ikatengeneza madawati 150 yenye thamani ya milioni 18. Lakini kwa kushirikiana na Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, mamlaka pia iliweza kujenga nyumba tatu za walimu zenye thamani ya shilingi 103 milioni na madarasa pia matatu yenye thamani ya shilingi milioni 71.4. Miradi yote hii imetekelezwa na imekamilika. Kwenye mwaka wa fedha 24/25, mwaka huu ambao tunao sasa, mamlaka pia imeendelea na shughuli mbalimbali za utekelezaji wa miradi, ambapo kwenye mwaka huu mamlaka imepanga kutekeleza miradi 113 yenye thamani ya shilingi bilioni 11.3, na miradi hii ikikamilika inategemea kuwanufaisha wanafunzi 29,482 na walimu 12 watanufaika pia. Miradi hii inahusisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 45, ukarabati wa nyumba za walimu 11, matundu ya vyoo 336, nyumba za walimu 12, mabweni 8 na pia kwenye ununuzi wa vifaa vya TEHAMA katika shule 9.
Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania, tunakushukuru sana kwa taarifa yako. Jamani, sekta ya elimu ni pana na ni muhimu, na tumeona mchango wa Mamlaka ya Elimu Tanzania namna ambavyo imegusa kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu, kwa wazima mpaka walemavu. Miundombinu ikiwa bora, basi elimu inayotolewa pale lazima itakuwa bora. Kwa hiyo tumesikia ni namna gani serikali ya awamu ya sita imejitahidi kupeleka mabilioni ya pesa kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania kunufaisha Watanzania wa hali zote. Naomba nirudie tena, wa hali zote, na ni nchi nzima.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa Idara ya Habari MAELEZO jijini Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa blog ya Taifa ya CCM.